Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba ukiona ishara hizi saba, jua una malaika wa Mungu anakuzunguka au una malaika wa Mungu wanakuzunguka. Nataka nikwambie hivi kwamba inawezekana haujui kama una malaika wanakutangulia, wanakuongoza na wanakusaidia kwenye ulinzi. Lakini leo nataka nikuoneshe kitu kwamba ukiona haya yanatokea kwenye maisha yako, jua sio kawaida, ila malaika wa Bwana yupo upande wako. Ishara ya kwanza kabisa ni kwamba ukiepuka kifo chupuchupu. Hiki ni kiashirio kikubwa sana. Ukiepuka kifo chupuchupu. Chukulia mfano mzuri Daniel. Daniel, ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 21, 22 anakuambia hivi kwamba Daniel akajibu, mfalme na aishi milele. Mungu wangu alimtuma malaika wake, naye akafunga vinywa vya simba, hawajanidhuru, kwa sababu nilionekana sina hatia machoni pake, wala sijapata kosa lolote mbele yako, ewe mfalme. Kwa hiyo kumbe watu wengi huwa wanafikiri hatua, wanaona mbona nimeokoka kwenye hichi kitu, mbona hili janga lilikuwa linaniandama, mbona nimeliokoka. Nakumbuka vizuri tu kwenye tanuru la moto yule Meshaki, Abednego na kina Meshaki, mara wakiwemo mle wakaja wakaona mtu wa nne. Kwa hiyo sasa malaika huwa anakuepusha na kitu hatari. Ndio maana kipindi kile Yusufu alivyotupwa akataka kuangamizwa na ndugu zake, malaika wa Bwana ndiye aliyemtanguliza kwa kuwapa watu hadi na kuja kutokea kwa Potifa. Kwa hiyo kumbe kwenye process nzima unakuta Mungu anakusaidia. Chukulia mfano tu pale Daudi anatafutwa kuuawa, anatafuta kuuawa na Sauli. Kwa hiyo malaika wa Bwana akamsaidia, ina maana akafumba macho ya Sauli asiweze kufanya chochote. Kwa na wewe nataka nikwambie, ukiwa unaona hayo, jua una malaika wa Bwana. Lakini cha pili, ukitoroka wezi, inawezekana kuna wezi walitaka kukumaliza kwenye safari yako ya maisha. Yaani unashangaa unaponea chupu chupu watu wanaotaka kufanyia ubaya. Hiyo jua una malaika wa Bwana. Lakini kitu cha tatu, ikiwa unaamka kwa wakati halisi uliotaka bila kengele. Ulishawahi kuona kwamba hujaweka alarm na unahitaji uamke labda saa 9 uwahi magari, lakini unashangaa hiyo hiyo saa 9 au kabla ya saa 9 hiyo hiyo, hata kabla ya dakika 5, unashangaa usingizi unakata ghafla. Na mimi huwa nashangaa, watu wengi unashangaa kama anasafiri na amelala amechelewa labda saa 7 lakini au saa 8, lakini saa 9 kama anaamka kuanza safari, unashangaa ameshatoka usingizini. Kwa hiyo lazima ujue kwamba pale kinachokuamsha si akili yako mwenyewe, ila malaika wa Bwana anakukumbusha na kukuamsha. Lakini nne ni ukipata riziki isiyo ya kawaida. Ulishawahi kuona umepata kitu ambacho si cha kawaida? Yaani ulikuwa utegemei kama watu fulani wangekusaidia kitu fulani, au ungepata kazi fulani, au ungepata fursa fulani, unashangaa ghafla inapatikana. Kwa hiyo hicho kitu jua ni malaika wa Bwana ana allocate na amekuwa amekusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tano, ikiwa unakumbuka kitu kwa wakati na mahali hasa ulipotakiwa, kumbukumbu ile, kumbukumbu. Kwa hiyo malaika wa Bwana ataweza kukukumbusha kitu kilikuwa mahali fulani, uwezi ukajua au umeshasahau. Kwa Mungu anakupeleka pale pale, anakuonesha au anakukumbusha hapa hapa ndo uliacha kitu fulani, au hichi ndo sehemu kuna kitu fulani, au hapa nenda. Mara ghafla unachimbua unaona kitu ambacho ulikuwa utegemei. Kwa jua ni malaika wa Bwana anakupa taarifa na anakuelekeza ili ukapate kitu fulani au ukaone kitu fulani mahali fulani. Lakini sita, ukipata tena kitu kilichopotea au kuibiwa kimeujiza. Ushawahi kuona ni kitu kilikuwa kimeibiwa lakini ukakipata kimeujiza, au kitu kilikuwa kimepotea kikapatikana kimeujiza. Let's say pesa ulikuwa umepoteza, lakini ghafla, yani from mazingira ambayo ulikuwa utegemei kama ungepata kitu fulani, unapata.
Au ni jambo lako ambalo ulikuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu, ulikuwa umekipoteza hadi umeshasahau kabisa, mara ghafla unakikuta sehemu ambako ulikuwa utegemei kabisa. Lakini saba na mwisho ni pale ukiota umezungukwa na walinzi wenye silaha. Unaota umezungukwa na walinzi wenye silaha, labda watu wasikudhuru au kitu fulani kisikudhuru. Nataka nikupe uhakika, hiyo inakuwa ni kazi ya malaika na Mungu anakuwa anawatuma malaika wake wakutangulie. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu Kutoka 22, amini 23 kuanzia 22 mpaka 25, anakuambia nitakuagizia malaika zangu wakutangulie mbele yako ili usipate madhara. Kwa hiyo Mungu anakuepusha na mabaya kwa kutumia malaika. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.